Taarifa ilianza kusambaa taratibu bila kelele za watu. Hawakusifia waliposikia, hawakutangaza walipoambiwa, walikaa kimya, waliogopa kusema neno lolote, si kwa sababu hawana upendo, kwa sababu hawako tayari kuwa sehemu ya aibu kwa mafikirio yao, sio kama ndio kweli wenyewe. Hata wale waliopata bahati ya kuongea walibaki wakisema, tusubiri tuone, ila hatuna imani naye. Mimi si miongoni mwao. Siwezi kupitisha ushindi wa jeshi kwa vishindo, napitisha ushindi kwa kuzingatia ukamilifu wa jeshi lenyewe kwenye uwanja wa vita. Uwanja upo huko unakoelekea. Utakuwa na chaguo la kuwapa maneno waliobeza mshindo, au utawauzia aibu waliosema wewe na wengine ni wale wale. Kula pesa tuondoke, lakini hapo unapoenda kuna simulizi nzuri kuhusu Kibabage, mwana aliyepoteza sauti ukamboni, akatoa ufalme ujombani, akarithishwa mikoba iliyokuwa migumu kubeba, yeye kaivaa na imempendeza. Usione wanapendeza ndugu yangu Nathaniel Chilambo, kuna mengi mgongoni mwao. Kila mechi wanapigwa, mgongo umejaa majeraha ya wachambuzi na wazandiki waliopitisha ule mswada wa kukosea ni haramu. Unafiki umewajaa umo, wanaweza kukukaribisha alafu shingo wameelekeza kibra, wanasubiri tu mtu aseme takbir iwe idi ya kuchinja. Usiwaangalie, beba wasiwasi wao kama ngao na mafuta, usiwapake, jipake wewe ili uteleze ukizama ndani. Kwa hiyo ndugu yangu Nathaniel Chilambo, usisitushwe na utulivu wa watu, maana mara nyingi ukimya ndiyo ngoma ya hofu inayochezwa bila ala yoyote. Waliodhani wamekuona mwisho wa safari huenda wakashuhudia mwanzo wa safari mpya, kwa sababu mnazi haulizwi umetoka msitu gani, bali hujulikana kwa kivuli na matunda yake. Nenda ukajitambulishe kwa miguu yako na si kwa majina ya waliokutangulia, maana mpiganaji hahesabiwi kwa silaha aliyoivaa, ila huhesabiwa kwa ushindi anaorudi nao nyumbani. Karibu sana Simba Nathaniel Chilambo. Hapa si pahala pa kuishi kwa kumbukizi za jana, ni pahala pa kuandika kesho kwa wino wa jasho na herufi za ushindi. Wametazama jina lako kwenye karatasi na sasa walazimishe wakutazame kwa kiwango chako, kwa kuwa siku ambayo kipaji kitaanza kuzungumza, hata waliokuwa wameanza kunyamaza watajikuta kikusifia bila ridhaa ya moyo wao. Karibu sana Msimbazi, Nathaniel Chilambo.